Madiwani wadhibiti bajaji katika jiji letu la Mbeya. Naomba nilisemee hilo. Kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la bajaji limezungumzwa katika vikao vya baraza huko tulikotoka, lakini changamoto hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni namna ya utekelezaji umekuwa ukisuasua. Bajaji vijana wetu wengi wamepata ajira kupitia bajaji, hakuna ubishi katika hilo, lakini kuna changamoto kubwa sana kwenye jiji letu ukilinganisha na majiji mengine kuhusiana na bajaji. Kumekuwa na bajaji nyingi kupita uwezo wa hali ya barabara zetu.
Uwezekano wa bajaji umekuwa ni mkubwa, kwa maana ya kwamba jiji linakuwa limezidiwa, na mwisho wa siku inapelekea badala ya kuwa huduma inageuka kama vichaka vya waizi, kwa sababu waizi, wabakaji, uporaji na mambo mbalimbali ambayo siwezi kuyaelezea kwenye jamii kwa wazi kwa kiasi kikubwa. Lakini kiuhalisia changamoto kubwa ni kwa sababu ya kuwa na ufinyu mdogo wa miundombinu kwa maana ya barabara.
Bajaji kwa mjini kwa kweli imekuwa changamoto kubwa. Cha kwanza ambacho mimi naweza nikakisema ni swala la bajaji kuendesha watoto wadogo chini ya miaka 18. Hiyo nayo imekuwa shida.
Toka tulipopata azimio au maelekezo kutoka kwenye kamati ya ulinzi na usalama, waliona kwamba bajaji zipo nyingi sana katika halmashauri ya jiji la Mbeya na haziendani na miundombinu iliyopo ya barabara. Kwa hiyo tulishasitisha usajili toka mwaka jana. Kinachofanyika sasa ambacho kiliruhusiwa pia na kamati ya ulinzi na usalama ni kubadilisha zile bajaji ambazo zimekufa au zimepata ajali ambazo hazifanyi kazi, ndio tunafanya kama replacement.
Kuanzia sasa bajaji tusitishe usajili, na hii imekuja kwa sababu Mbeya bajaji zimekuwa nyingi kupita kiasi. Hata maeneo mengine mtu akinunua bajaji anataka kuipeleka Mbeya. Imefika mahali kama Mbeya imekuwa dampo la bajaji. Sasa imefika mahali tunasema hapana, sasa tunasitisha usajili. Lakini bahati nzuri hili agizo ambalo sisi tumelitoa au azimio ambalo tumelitoa leo, vile vile kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya nayo waliazimia jambo kama hili. Kwa hiyo jambo ambalo tumeungana wote sisi na kamati na kuu ya wilaya tumepiga marufuku au tumesimamisha usajili wa bajaji mpya kwa sasa, ili zile ambazo zinakuwepo kama zitakuwa zinaharibika zisirudi zingine. Lakini tumetoa maagizo kwa watendaji wetu walisimamia hili kwa karibu, sababu kuna watu wengine ananunua bajaji mpya, utakuta bajaji mpya kabisa iko, lakini namba ya zamani kabisa ya usajili. Kwa hiyo haya yote tunaona kwamba lazima ifike mahali tudhibiti hivi vitu, ili tudhibiti, kwa sababu hali ya Mbeya kila mmoja anaiona.